He's not part of the
And then the baby will do something so cute. Maybe kama age ya huyu na Junior. The baby will do something so cute. Mtoto awafanye nyi wote mcheke at the same time mmeangaliana.
Sasa,
Because you have a common goal. Your baby ni mtoto ni as in hiyo ndio kitu hamcompete.
Damu yenu
Hiyo nayo inakuja automatically mcompete.
Hata kama mmekosana aje.
Hi guys, how you doing? Welcome to the Mwais Circle.
We are back with another interesting video. We are back.
Sawa, tulia.
Maji ama Akina wenye wife ameanza.
Leteni maji,
Hi guys. Alafu yeye anakuja na kumwagia maji wewe.
Hapana, iko sawa.
Tuko sawa.
Sawa.
We are back.
Mwanaume ni kunyongwa na mate.
Pande, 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 pande.
Yeah, we are back with another episode, another interesting episode.
And today tuna discuss topic kuhusu parenthood. I know we guys have not yet been parents before, but we have couples who have been parents for so many years, wengine wamekuwa kidogo. So they are going to be giving us their experiences and what they have learned. Introducing on my immediate left. Yani hawa sio wamekuwa kwa YouTube channel yetu hii ni mara ya pili.
Hata si mtu adopt.
Sasa
Adopt.
Hii hata ni ya tatu, by the way.
Ama wapatie segment.
Ati segment with the Peekays.
The PK segment.
Yeah. Welcome the Peekays.
Tuweke ka playlist.
Thank you very much.
Sana.
Thank you.
And we have special guests.
Hey.
Hata channel
Hawa special. This is special.
Nyinyi wenyeji.
Kubali mahali kenye Mungu amefanya.
Unaharibu introduction.
But ana masharti yake kwa channel.
Yeah. Hata tu nyinyi mmezoea kuwaona kwa TV. Hata sisi tuko tunaona kwa TV. But leo tuko kwao. Na tumekuja kulearn. But tumelearn so far.
Yes.
Ama aje babe, umelearn.
Hebu rudini kwa hizo channels, The Murayas, The Peekays, tusikie mawaidha.
Yeah.
Ah, so wako na wisdom mob sana.
And we have the Murayas on the Mwais Circle.
Hey, babe umefanya kitu.
Yeah.
Unaona ile
Ai, ai, ai,
We have another special guest, the videographer of the year.
Huyu mzee ni partner wetu by the way. He's part of the Mwais Circle. Huyu si mgeni.
Huyu mnamjua tu.
Amekuita partner.
Huyu ni
Hata ni hizo sura.
Yeah.
Hii kitu inanukia poa.
Ni ya topa.
Hawajakuona face. Hawajakuona face.
Ni ya topa.
Kuja kuone.
Topa hii.
Mazee huwezi piga huyu teddy bear uso the whole time bana.
Nimeambia moja kuchokoza.
Ameniona.
Mwambie ungeiedit tu.
Yeah, these are director Richie.
Lakini ako na mtu.
Yeah.
Ako na mtu.
Na ako na watoto
Unajua Richie
Unajua-
pia.
Hata si tukimpost kila mtu anaulizanga na huyu Richie ako na nani?
By the way, watu wanamuulizianga.
Ako na mtu.
Richie ako wapi bibi yako?
Ako busy.
Who is your personal person?
Hapana, watu waliona
Hayuko online.
Aya.
Na asikae hata online by the way.
Yeah.
I think that's better.
Ni sawa hata akae.
Basi tulikuwa na Zanzibar tulimtandika mpaka watu wakachoka. Tulimweka online mpaka akasema wa alijaa sana huko.
Alijaa, alijaa. So wase, hamna bahati. Nimeenda.
Ah, take care.
Take Aya.
Na hivyo ndio umetoka.
Literally umeenda.
Na
So we are diving into the topic ya parenthood. I know me and you babe, we are not yet parents.
But we are getting there.
But kuna vitu mi na wewe udiscuss. Tukipata watoi, vitu zenye tutakuwa tunajua. And one of the things zenye couples wetu watatusaidia, the Peekays and the Murayas, ni me especially nikiwa na watoi wenyewe, me I'm always like, oh, they look so cute, nini nini, hata siwezi taka nzi impite. So that means me I might be the softer parent, nishindwe kudiscipline mtoi. Una get? So according to babe, you hapana, mtoi lazima akuwe na discipline. Hatutalea kichwa ngumu huku. Yeah. So what was your experience?
With the discipline, with discipline, first of all, I am the most stricter parent. Lakini inafikanga mahali huyu mtoi manze, kuna watoi, kuna penye anaweza kupush, anaweza kusukuma tu, yani manze ibidi tu mdiscipline. And then you see at the same time you're nini raising a generation. That's something you always have to tell yourself in your mind. You're raising a generation. Venye utalea huyu mtoi, it will ni venye tu ataenda.
Reflect.
Kama atakuwa mgondi, yeye ndo atakuwa anapigana ngeta sijui wapi, ama yeye ndo atakuwa msee anasaidia kwa society. Yeah, so always have in mind that you're raising a generation. Yes, and they have to.
So huyu ndio softer.
Huyu ndio softer.
Yes, he's the eye.
Sawa, upigangi mtoto hata kidogo.
He's the Ni huyu wa ule baba daddy.
Wacha.
Oh,
Baba.
Ina depend.
Na ni ukweli nimesikia hapa.
Ukiwa mdogo.
Kuna time atakupush. Mimi nilichapwa, mimi ni first born.
Kwa hivyo ulichapwa.
So mimi nilichapwa, nilikuwa nachapwa kiboko. So mimi tumia diplomacy.
Mimi ni kiboko.
I know saizi haelewi, so mjaribu diplomacy.
Mimi ni mwiko.
Let's talk. To nielewe mbona umefanya hivi ama hufai kufanya hivi.
Ba sasa pale penye si kwa kuongea bado hatujafika hapo kwa kuongea. So lazima yenye una relate kitu yenye na relate nayo na ni mwiko.
And that's where now somebody like you comes in, because now hiyo ni kitu siwezi force.
Mambo, go you sit on that side.
Because mimi again nikiforce I might just naweza mchapa ruthlessly. Sasa si discipline na mchapa.
Yeah.
Una get?
Unamchapa kumchapa.
So mi wacha nitumie diplomacy na wewe unaingia kwa discipline. But when there is need you will do it.
Yes.
But consciously. But ukiniallow ati nimchape ati because nimekasirika, nitangoja nifikishe place then nimchape sababu nimekasirika sasa.
Beba anachapanga na kukasirika.
But haisaidii.
Unamchapanga kimwanaume.
That's why nasema now, that's why unaona mimi I prefer to kutumia
Akikosea.
Diplomacy.
diplomacy.
Diplomacy, yeah, it's always good.
Because nitamchapa anichukie.
Lakini sasa mtoto saa hii kuna unajua wewe uko kama Mo, by the way.
Saa hii hakuna diplomacy.
Haiko diplomacy iko.
Unajua, ah?
Yani mnataka kutuambia mnachapanga these cute things.
Hapana.
Let me tell you something.
Ai.
Ah, acha nikwambie, Bible inasema spare the rod, spoil the child.
Hey, ukinipata. Spoil the child. Hiyo ni Biblia.
Okay, I'm not saying you be ruthless and ni kama unataka kutani. Unaona zile videos zinakuanga TikTok. Mtoto amechapwa ni kama mpaka anaruka anachapwa, mtoto anapigwa vibaya. Ah. But you see, for me, me and Mo tumefight sana kwa sababu ya discipline. Hiyo tumepigana sana na Mo kwa sababu Mo saa hii ndo ameanza kunisaidia kuparent. Mo anapenda watoto wake excess.
Kuna hiyo. Mimi
Unajua
No,
nakuelewa kabisa. Mimi nakuelewa 100%.
unajua ile excess, yani mpaka namwambianga, "Ai babe." Unajua kuna, for example, kama simu, me I don't believe in too much phone.
Lazima
Yeah.
I think everybody agrees, ndio? So Mo ako, "But me babe, sijalelewa na hizo vitu." Sasa yeye babe, unajua hizo vitu za childhood yake, okay, Mo ameishi childhood mbaya. Ameishi, unajua ile poverty, huyu sasa ndio poverty. Akiwa mdogo ameishi kwa poverty, ameishi tu life hard. So Mo anatakanga kupatia watoto wake the
The
What I do
best.
best.
Yes.
everything.
Sasa namwambia sawa, but usiache mtoto akumanipulate Wambo kwa sababu ya hiyo.
Kweli kabisa.
Unaona sasa juu za Wambo namwambianga no, anaenda, "Daddy, mom said no." Babake anampatia.
Bae sasa ataona you are the bad parent.
Si ndio?
Na ndio nakwambianga pia wewe babe.
Yeah.
Ataona juu mimi ni kiboko, mimi ni no no TV, no what.
Une. Ah, give me five
Yeah.
So inaonekana sasa ati mami ni mbaya, daddy ni mzuri.
five.
Sasa ikianza hiyo inaanza kuharibu.
Alafu unajua venye Wambo hufanya? Wambo anakujanga hivi, alafu ananiambia, sasa ananiangalia, sasa si babake ako hapo kando. Ananiangalia akicheka, "Daddy said I take it."
Ah, hiyo
Aza
hiyo bad.
Wambo, gosh, yani sina nakwambia.
Hiyo bad. Hiyo bad kabisa.
Babe, unaona.
Hiyo.
hapana, but you see, since time immemorial, hata sisi tukigrow, ukiuliza mtoto hii dunia, ni ngumu usikie mtu asikie, "Mamangu alikuwa ananichapa, nikienda kuanguka hii side babangu naye ananinua mateke."
Uh-huh.
So there's always that
Eh,
There must be one.
Yeah.
there must be there must
But yako babe si there must be. Yako ni overboard.
but you see sasa,
Yako ni masi, yako si must be.
but you see, for me, but for
Unajua Mo haezangi ambia Wambo no.
na si poa.
me, mimi
Ah, do you know, wacha niwaambie, Mo akitaka kuambia Wambo no, anaenda anamwambia go ask mommy. As in, si kama hataki, kama for example hataki,
Eh, hata wewe Richi uko hivyo. Richi
Yeah.
unaona,
ati anasemanga Richi, unajua anasemanga nini? Anaambianga Sifa nini? Ati I call mami, I call mami. So Sifa anajua mamake ni moto wa
Mami, unaona,
Yeah.
kuotewa mbali.
Yeah.
So akifanya kibad manners ati ebu don't do, ebu it or I call mami. Sasa wewe mbona usimdiscipline?
Unaona? Kwa sababu, that is it.
Yeah.
Sasa
Richie na Mo na huyu pia.
Sifa anaonanga
Shida yenu ni gani?
But mimi simwambiangi aende kwake.
mamake.
If I need to say story ya mwiko, I'll say.
No, you unarepeatingi kitu mara, mtoto hufai kumwambia kitu mara mbili kama amekuangalia tu anakataa.
What I will do mimi,
You are the parent at the end of the day. You are the parent.
but that's why nimesema,
You are not friends. You are the parent. Na nyinyi si age mates.
hapo pa discipline hapo ninakujia wewe, because mimi I use diplomacy.
Sasa babe anashinda
hata mimi by the way
But una overuse diplomacy.
Miguel, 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 anashinda Miguel come I change.
Hiyo
Miguel come you do.
This is getting hot.
Miguel. Hapana.
I thought ni kwangu peke yangu.
you see, let me tell you something.
Sasa ukizaa msichana itakuwa even worse.
Hapana.
Ngoja uone.
Unajua hapa kuna story
Yeah?
Yeah, aki.
Yeah?
Msichana na nyinyi.
Yeah.
You know Wambo amejua kuweka babake hapa kwa finger.
Yeah?
Aki huyo ni Miguel
but wacha nikwambie kitu ingine.
Amemweka hapa.
kabisa.
Lakini wacha niseme kitu. Unajua pia ukinotice, si tuko na watoto wangapi? Wawili.
Eh.
Wawili.
So venye tunalea Wambo na Junior, juu ya age ni kitu different sahi. So Wambo pale tumefika sahi, sasa anasema sahi nimeanza kumsupport is because Wambo amefika 7 years. Ukinotice sahi Wambo hata sahi simeona vile nimemwambia alisema na hurt feelings zake.
Eh. Eh.
Because sahi Wambo tuna negotiate. Ako age hata sahi venye mtu hii yako, lakini akifika 7 years mna negotiate, tunamwambia
Eh. Eh. Eh.
Babe, saa ingine ni mwiko inaanguka, hakuna
If you do this and this and this. Amwiko ni
By the way, hufai
negotiation.
ngumu sana bana.
kunegotiate na mtoi mo.
Unaweza kagoka kaharibika
Saa ingine ni mwiko
Mtoi hufai kunegotiate.
kaumize.
Mbona una negotiate na mtoi?
inadunda, hakuna negotiation. Ni kama
Who is the
It's good to
Wambo
parent?
sit down.
unamwambia hakuna kuingia YouTube Shorts.
Mm.
Ana unajua YouTube Shorts has a lot of things.
Na iko na mambo mingi.
So unamwambia play the game you're playing, get out of the phone. Nikimkuta kwa YouTube Shorts, tushaongea. Mwiko ina land.
Mwiko, mwiko.
Si tushaongea. We've had a diplomacy.
Mwiko tu.
Na nikakwambia take the phone nini because hiyo kiboko babe lazima uangushe. But you know hataki mtoto achapwe.
Yeah, ndio ajue.
Yeah, talking of YouTube Shorts, at what age ndio unafikiria watu hii wanafaa kuintroduciwa kwa the internet
Eh.
Kwa hizi devices hizi.
world?
So shida ni unfortunately internet is everywhere now.
Unfortunately,
So what you do for us, I think you just unalea tu mtoi wewe.
Una limit.
Mm.
Akienda apatane na nini yeye sasa ataweza kujua now what between what nani the parents say and what is what they are seeing, what they are able to follow.
Mm.
Kwa sababu the truth is that hautaweza weka mtoto wako hivi forever.
Yeah.
You them, but for now, for Wambo, me I control.
Ataenda huko nje, ataenda shule.
Yeah.
Because yeye amefika age, you know she's 7.
Yeah.
Hakuna mahali hawezi ingia kwa phone.
Mm.
So at that age lazima uweke blocks.
Mm.
Because akiingia YouTube, ujui ataona nini.
Eh, ama TikTok.
Kwanza TikTok.
Kwanza TikTok.
Kwanza nani, Wambo is not allowed TikTok and is not allowed YouTube.
Mm.
Because ujui, unajua at least age ya huyu ni mtoto mdogo ajui kunavigate simu sana. But inafika age ingine hakuna mahali huyo shimo huyo mtoto hawezi ingia.
Mm.
So first unamwambia okay, of course unaweka limits za kama unaweza weka nitongoje babe, tunaweka nini?
parental controls.
Parental control.
Parent control. Na pia unamwambia yeye alearn kujicontrol.
Mm.
Juu ataienda saa ile amko.
I think on my side kile naweza sema ni again age ina matter sana, ina depend na kama umesema kama sisi tumerealize Wambo anajua a lot.
Mm.
Kuna vitu Wambo anaweza fanya na mimi siwezi fanya na hiyo simu.
Mhm.
And two, sai apps mob zimekuja na hiyo parental whatever. So
Mhm.
Yeah.
unakuta mmenotice hata YouTube yenyewe kuna YouTube Kids na all those things, eh.
Mm.
And what kuna ma games pia, you really have to be careful na games zenye ana access because games iko different.
Mhm.
As a mzazi pia usikuwe very lazy, just take care and study the game kenye anafanya and ujue unamuexpose wapi.
Mm. Mhm.
So I believe it's responsibility yako. Kama ni social media, one of the reasons as well tumeweka kina Wambo is because tunataka tunawaanzishia page zao ni sisi tuna control.
Mm.
Instagram yao na Facebook zao ni sisi tuna control because first unajua Wambo anapenda fashion and want them even when they grow they want to feel, wow, imagine wewe mzazi wako akikufungulia ukiwa 7 years alafu akuja kupatia saa hii only that hakukuwa na Facebook hiyo time.
Mm.
Eh.
Yeah.
Utafurahi.
Ningekuwa saa hii tuko kwa alipatia akiwa 200,000 for memories one, for also pia because we believe maybe atakuwa na fashion in future,
So it's for you guys, it's for memories.
Mhm.
it's always good for let me see where together, kama vile tuliwekewa na wazazi wetu album, it's the same thing on that.
It's a head start. Mm. Mm.
Sasa iko whatever three, kuna ma clients wanataka
Yeah.
Mhm.
ku work now, so you can't just be ignorant as a parent na unajua kuna client angependa kufanya hivi na mtoto wako
Mm. Mhm.
Oh yeah.
anapenda either way. So until they're six, until they're 17 ama 18, you'll be able now to kujua venye yako unaweza mpatia
That's a very good explanation.
Mm.
password yake
Mhm.
Account yake.
na whatever they need to do.
Na account yake.
Otherwise hapo kwa mtu hii nasemanga ni mzazi.
Mm.
Kuna mzazi sisemangi ni at what age. Juu tukiendanga na hiyo, tukisemanga ni hiyo ni manual tunatumia, then watu tungekuwa tunalea watoto vi different sana.
Mm.
So as a parent you need not to be ignorant, just know your kid and know what you do for your kid and why.
Mm. Mm.
The why.
And why.
But
Because times are changing, that's why now you as a parent, it's the case of sometimes watu feel kama ni rude when you asked, like if something has not been done, unaulizwa between the child and you who is an adult, because mi ndio nafaa kufikiria how do I put measures to control how Miguel or what he watches, what he's
Mhm. Mhm.
Yeah.
exposed to, mimi kama mzazi.
Mm. Mm.
Because again also the same space hiyo yenye tuna taka kudemonize, some kids have just become, they
Mhm. Iko na
yeah.
have yani ime create a whole what I'd say what it's an art.
Mm. Mm.
It's not, yes.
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 And they are making money out of it other than kumpeleka ati soma niletee hesabu napata
So mm.
And then unajua sahii world imechange.
niko nino hivyo.
Ah, imechange.
So mhm.
Internet imekuwa nikaa okay, not to demean education, but unapata mtu ako na degree na all of that, but mtu ako kwa Instagram na Facebook ana earn more.
More, yeah, by the way.
You know, because times are changing.
Yes.
Yes.
But watoto wasome, hatusemi watoto wasome, wasome na waconcentrate.
Wasome, tuko
So in short chenye mnasema ni hii era huwezi weka mtoi kwa cocoon ati away from
be involved. You can't,
Wamwache
internet na devices.
no.
anini, but
Yeah, tuko kwa hiyo time because let me ask you something.
Uh-huh.
If you say Na hii ndio kitu na confuse sana. Na inafanyanga wazazi saa zingine wana sound hypocrites. Wewe uko kwa YouTube, you can watch whatever unataka. Hata si kitu mbaya, unaweza watch hata vlog ya mtu. The same YouTube ukiweka Cocomelon or whatever, kama kina Wambu before hata ile play group alikuwa anajua color zote, alikuwa anajua namba zote. So it's the same same internet inasaidia mtoto wako kujua vitu zingine.
Alilearn from
The same same internet tunasema
You just need to control.
Yenye inaharibu wengine.
ni mbaya, the same same internet wewe pia una watch. So all I'm trying to say as a parent, be involved. Just get involved kwa mtoi wako. That's the secret.
Na sasa kwa hii technology yenye tunalelea watoi, most parents unapatanga wanaachanga watoi na house help.
Ndio hiyo.
So huo house help anaacha, anaweka mtoi hapo, mtoi anamwashia TV, anashinda akiwatch and everything. Unapata huo mtoi akigrow, speech yake haiko, hauwezi relate naye. Jua mtoi hata house help mwenye umeleta kwa hao, yeye anamwekea tu cartoon. Akikuja tu anamuongelesha hii lugha ya cartoon. Hapati ile ni knowledge ya anaweza kuja aongee, afanye anything, juu wewe uliachianga house help mtoi.
Knowledge
Una get? So Hauko
Hauko involved.
Hauko involved.
involved. In short, wewe uko busy huko una hustle, but mtoi wako uliachia head.
Hapo kwa wa parents nitasema hii ni kitu generation yetu iko na makosa. Watoto wengi hulewa na house girl. Hiyo ni ukweli na ni wrong because of the fact that sisi Kenyans tuko na opportunity ya kulea, ya kuandika house girls. It's a blessing and a curse because when we were discussing even this somewhere with other ladies, and we were saying the curse is when you have a house girls, of house girl ulala, for example, hiyo shida kwa nyumba 24 hours, wewe kama mwanamke ama mwanaume utajipatia stupid, useless appointments that you don't need to go, rather than that time ungekuwa home. So me, what I did for me, which my husband does not even up to now agree with me because it's tiresome and it's cumbersome, I don't have an in-living house girl. My friends ask me why. I tell them this: if I have an in-living house girls, I'll go for those stupid coffees you people go for as girls, which is a waste of time. I'll rather use that time to spend time with my children. I'll go for this stupid night out. Unajua hizi watu wanaendanga sijui wapi, umeenda wapi, umeenda unarudi sijui kwa nyumba saa 5 nini. Why? Because you have a house girl.
Unajua uko na msee.
But what is this house girl doing with your children? You don't know.
You don't.
So nikasema if I really really have to go somewhere, nitaenda. But sitaeka msichana wa kulala ndio nikuange kwa nyumba by 6:30, latest 7, so that I spend time with my kids. And then hiyo time sijipati. The thing I tell people is this: hata kama uko na house girl wa kulala, jiambiange by 7 house girl aingie kwa room yake, ama kama ako kwa SQ aingie kwa SQ. Wherever you'll be, you know my house girl enters the SQ at 7. So lazima ukwe kwa nyumba at what time?
7.
At 7. Ukwe kwa nyumba na watoto wako, because most of our kids are being raised by house girls. Si uongo.
Kweli kabisa.
And it's a pity because that's why you see America is a bit different than Africa. Ukienda Europe, hakuna watu wengi hawana pesa ya kuandika house girls.
Ya kuandika wasichana.
So whatever come or may, you will spend time with your children.
By fire by
So unapata now Africa sisi ndo tunaanza ku watu hatuna time, Tuna detach na watu wetu.
Tuna detach.
Watu huko, so most people, hata wewe umeshtuka huko, "Mama Wambu, unanga mtu wa kulala." I will not advise people to do it unless you really want to do it, because it's very
You have to be intentional.
Na kama hakunaye, ni wa kuosha nguo, vyombo, house chores, house chores, sure.
As in whatever house girl you have, by 6:30 out of the door. Siasha watoto washakula, vyombo zishaoshwa, kila nini. House girl either alale, aende kwa room yake alale, ama wewe ubaki na watoto wako.
Na ubaki na
That way uta learn a lot about your kids without, because very many things happen to our children. I'll tell you, the two of you, many things happen in our children in our homes, but parents were the last To know.
To know.
Me and my husband, we do high school tours, and the things we hear in high schools. Oh, unauliza, okay, so hii ilianza when nikiwa mtoto, hii ilianza when nikiwa mtoto, hii ilianza when nikiwa mtoto, hii ilianza when nikiwa mtoto.
Na wazazi hawajui.
Then Absent. You understand? There's another one. There were like, we went to another high school, I won't say which one. Five girls told me something very bad happened to them, and I was the first person they told.
What? That is very
So the parents don't know.
They don't know. So what I did, that information was too heavy for me.
Mm.
So nikakalisha chini her counselor, nikamwambia, I told the counselor, this one of them told me she was around 10 or 12 years. She went to the neighbor to, mamake alikuwa ameenda job, amebaki na house girl. She went to the neighbor to unaona venye watoto huzurura tu wanaingia kwa wenyewe.
Yeah, kwanza hiyo
Eh? Kama mimi sipendangi hiyo kitu. So unaona tu mtoto alizurura akaingia kwa wenyewe.
hata mimi sipendi.
Si mtu yeye si house girl ako kwa hao ana do job. Mtu amezurura akaingia kwa wenyewe.
Yeah.
So akaomba, akapewa maji. The next minute she woke up, she was in the bed in a pool of blood, naked.
12 years.
Yes, she was raped. Nobody knew. She told nobody. Hajaiambia anybody. She's very rui, amefukuzwa shule like 4 or 5 times.
Oh yeah, of course, 'cause
Sasa alikuwa tu mtoi mrui. Unaona, so we do counseling after the event.
mm,
So wale watu wako na issue, mimi nione kando.
mm, mm,
So this one came and I just took that girl and I told her, can I tell the counselor, because your mom needs to know. Now she's 16.
mm.
This is why you are rebelling.
Yes.
You know, you're not at your bad girl. You understand?
Mm-mm.
So that's why, I mean, whoever is watching us, as in, yes, we want to look for money. Money, tunaona ye pesa ni muhimu. It's true, si ndio?
Mm.
But you don't have to live, mtoto wako si lazima aishi lifestyle. We uko na ukuangi because lazima u
Eh.
One second.
maintain your lifestyle. I don't know if you're getting me.
Mm.
Yes.
Like if, for example, I'll say, if you can afford a good school, a relatively good school, your baby doesn't have to go to the creamiest school.
Mm. Mm.
Na ndio na wewe ukuangi ndio maintain your creamiest school. Yes, we want a good life for our children, but the most important thing, Kate, mtoto wenyu ana need ni nyinyi.
Mm. Mm.
The most important thing anawa need ni nyinyi.
Mm.
Si do.
So basically history yote tunasema get involved.
Mm.
Yeah.
Be intentional about parenting.
Be intentional about it.
Yeah.
And get a personal relationship with your kids.
Hivyo umesema. Yeah.
Have a personal
Ndio,
Mm.
relationship.
like I love it how ours came, although it was partly intentional and partly ilijipata, that Miguel, if he picks a habit or he changes how he behaves, we're very quick to note
Mm.
Mm.
because we already know him.
Mm.
Like I can tell you, aende mahali apick kitu.
Mm.
Na we know how he does it.
Mm.
Like now, last week he was at our sister's place, and the other kids wanna learn kukula na. Like if it's tea, you take the bread, then you take tea.
Mm.
'Cause normally he starts with either. He'll take bread first and he'll take tea.
Mm.
Mm.
So now in 2 weeks, we are looking at that thing manifesting.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, because he incubates, then he now anaifanya.
Mm.
Wow.
Yeah.
So be the first person to notice
Yeah.
Wow.
changes in your children. Ndo hata kukikuwa na kitu tu hivi, uta notice something is wrong.
Mm.
Mm. Ama hata ukileta kama huyo a nanny or someone and they start doing something, you will note mtoto wako ndo atakufanya ujue kuna something
Mm. Ana. Mm.
Na for nyinyi
that
Ukizoea kukaa na watoto alafu uende kwa nyumba haina watoto.
hata ukienda away from them, you'll only spend one night.
yes.
One night.
Utawamiss.
Always pitisha.
Alafu mkikosana, they bring you together.
Yeah, kujua wanakuja, "Mami, daddy, leo umenuna pale,
How?
They bring you together.
umenuna."
That's the cream about children. You know, the Bible says the children cement a marriage.
Yeah.
What happens is, for example, Wambo ananiko, kama for example, mimi na Mwatu ongeleshani, then there's a, for God forbid, there's a disaster, Wambo ni mgonjwa.
Eh.
We both have to take the baby to the hospital.
Eh.
Yeah.
Hivyo hivyo tu mmenunia, mtaenda kuongeleshana.
Ama imagine mmekosana, ile mmekosana mtu kuzushiana sahi, alafu ameingia kwa room.
Eh, so you have to
Lazima mkuwe
Yeah.
also.
mabeste, mdeal na yeye cause yeye hataki she
Na nyinyi
Yeah, hataki
doesn't care.
mmuongeleshe like nothing has happened.
kujua.
Hafai kujua, hafai kujua.
Yeah.
He's not part of the fight.
And then the baby will do something so cute, maybe kama age ya huyu na Junior.
Yeah. Yeah.
The baby will do something so cute. Mtoto awafanye nyinyi wote mcheke at the same time mkuje mmeangaliana.
Sasa.
Eh,
Because you have a common goal. Huyo baby ni mtoto ni as in hiyo
Yeah.
damu yenu ina eh,
ndio kitu hamcompete.
Hiyo nayo inakuja automatically, mcompete.
Mm.
eh.
Hata kama mmekosana aje, hakuna competition hapo, hakuna makasiriano.
Mm.
Mm.
Yani you bet you both want the best for this one.
Yes, for the child, yes.
Yeah.
Common goal.
Mimi yangu na tulikuwa tumeitouch hapo. One of my biggest problem and kitu mi huwonder sana ni sex.
Eh. Mm. Eh, eh,
It's a major topic for me.
eh.
Mi wonder how will it be affected? How long after delivery, and which way, in which way, how long will it take? Like that period.
Okay, let me tell you something.
I've always wanted to know, like, kama ni CS, kama ni normal, ita take how long?
You
Itachangeaje vitu?
Okay, CS takes longer because mi
Na inaitwa natural.
It's natural.
Si normal.
Oh, okay.
nimefanywa CS 63 times.
Mhm.
CS takes 6 weeks.
Mm.
But shida ni hivi, you will know if he really loves you when you
Mhm.
Even the other one, nani, mama Wambo.
are pregnant.
Ah.
Ni 6 weeks.
Ni 6 weeks zote.
Oh, 6 weeks. You will know if he really
Unaambiangwa 6 weeks.
Mm?
loves you when you are pregnant.
Mm.
Mm.
That's when you will know if a man really loves you.
Mm.
Mm.
Because unakanga vibaya, even if they tell you, ah, you look good.
Eh, hakuna.
You look like a deformed human being.
Even after kuget mtoto unajua sasa bado
Eh. Eh.
A deformed human
unabaki the same,
Imagine that's when
being.
unabaki the same, lakini wewe bado ni mgonjwa, the same thing.
you will know. Yeah, you know what makes
Ah.
Eh.
you, like, even faithfulness of a man is tested in pregnancy.
Pregnancy, because also there's sometimes in pregnancy you're not able to do anything.
Yeah, you can, or you don't feel like it. Unajua
It's
Or you don't feel like juu ya
saa zingine,
not a thing. Yeah.
hormones.
hormones and everything, you don't feel like it. And then kids, and then,
Hapo pia position pia uko hivi
Inakuwa tricky.
But even before position,
tricky. Lakini positions, tafuteni positions.
but your baby, we will test your love when she's pregnant.
Mhm. Mm.
yes.
Because love is not sex.
Mm.
Yeah.
Yeah, exactly.
Siku moja anatokanga mahali anawakuta watoto wote kwa kitanda na wife.
Eh.
Kwa hata saa ingine Wambo na Junior wanakam.
Mm.
Wanataka kulala na mama.
Of course chali utajam zile za
Mimi naweza kuja, nakuja usiku nasema, "Ah, not again bana."
yeah, so that's when you know, do you really love her? Do you really love your children?
Yeah.
Mm.
That is your test of love.
Mm.
And but huyu unajua naogopa babe, mwambie si ati itaisha
But I think
Naogopa, naogopa.
yote. Ako in fear kabisa.
Haitaisha. Nini, like the change or kama
Eh,
No, he's actually afraid.
utapata, kama kutakuwa
haitaisha.
Yeah, haitaisha.
imechange ama the
kuisha nini nini kuisha?
No, no, no. Let me tell you
body. Is it the
Not the
the whole thing.
body?
Let me tell the whole thing.
body, not the body per se.
The body will change, you just know.
Just mentally, mtu amesema, just be prepared because one thing, the body inakuanga undergoing a lot.
Mm,
There's a lot happening.
Manzi.
mhm,
So now there's no standard way at this is how ata react.
mm,
They can kuna like now our friend juzi alikuwa
Hatujui, oh, hatujui eh.
Haujui itahandle.
nayo, yeah, that whole period she was not in any way akuwa ana feel like it.
mhm, mhm,
Hawangeachana.
mm,
So the same thing. So what you have to do, have an open mind. Usikuwe ati look at haitaisha. No, no.
Hata yeye mwenyewe ajui atareactaje.
You might not even have it for the whole length of
mm,
Year.
the pregnancy, or
mhm,
Eh, 9 months.
even a year.
Eh, one year.
And then can I interject?
Yes.
Some men now are the ones who are affected.
mhm, mm,
Yeah.
They're like, I don't want to interfere with the baby.
mm,
I don't want to hurt the baby.
Yes.
Now they are the ones who are paranoid.
Bas, bas.
mm,
Unajua, na kama Mo alikuwa
Kama mimi nilikuwa paranoid.
Mbona unanika utaenda udunge kichwa ya mtu?
completely, kama Mo was paranoid, especially after we lost our first baby.
mm, mm,
He was completely paranoid.
Mm.
And then unajua Mo na watoto wake sasa he is inseparable, eh?
mm,
So unapata yeye ndio alikuwa affected.
Niko na hiyo uoga.
Mimi niko willing, nataka.
mm,
Yeye anasema babe, tuko selfish.
mm.
Hatumati mtoi, hatu mind mtoi.
Hatumind.
Mm.
Like yeye anasemanga hatukufi babe, hatukufi.
Tuko hapo bana.
Hii kitu itaendelea.
Sasa unajua it, see, not only
Mm.
hawa wako na internal yao wamegongana.
Yeah.
Not only women are affected. Hapana.
Mm,
My husband yeye
Sababu
mm.
when I come pregnant atakangi, anasemanga babe, anasema babe kwani mpaka
Siwezi, yani hata iko kwa mind. Naonanga tu huo mtoto ah ah.
Unajua kuna pregnancy inakujanga na nini? Na fire fired.
mi nakuanga fired up saa ingine,
Body no build.
Yeah.
but you see namuelewa because
Yeah.
Eh, mi eh.
people handle miscarriages differently,
Yes.
Eh, different.
because people think only men, only women are affected by miscarriages.
Affected. Mm.
Mo pia alikuwa affected na our first miscarriage. So when nilikuwa na pregnancy ya Junior, alikuwa we ndio ulize tu daktari.
Mm.
Mimi sitaki iende venye ilienda the other time.
Eh.
Hapana, anamwambia but hiyo daktari alisema they can't explain what happened. Akasema hapana, babe lazima alafu sasa lazima
Saa hiyo uko ni yako saa hizo na umekataa.
Na mimi sitaki one minute, nataka nikifanya nikilima niende kabisa. Eh, sana naona hapana, nitaka kichwa bana, nitakaumiza.
Ulime shamba mzima. Eh, utabonda. Also there's another thing, like for women, your body goes through a lot of changes.
Mhm.
Kama ulikuwa tumbo pale iko nini, hauna stretch mark, ujue tu body yako ita change. So also you need to appreciate that your wife will undergo. Hata kuwa kale kasichana ulioa tu pale ati ya no stretch
Mm.
That's what I'm saying.
marks, no nini.
Mm.
Tumbo itahang, vitu zitahang, everything will be looking down south and what, size itaongezeka. Lakini remember, for better for worse.
That's what I'm saying.
For better for worse.
Pregnancy is when pregnancy ndo tutajua kama unampenda ukweli.
Hii mwili ni chakula cha mchwa.
Mm.
Huh?
Because pregnancy changes a woman completely.
Completely, yeah.
And only true love remains.
Mm.
Yes.
And as we said, hiyo ni sasa hiyo tunakwambia story ya time ya pregnancy. They are only 9 months hizo.
Mm.
So kazi inaanzanga sasa after hapo.
Eh,
After mmekashika hivi.
Yes.
So una imagine nikako 1 month, 2 months, 3 months, 4 months.
Yes.
So kuna kuamka, kuna watu wanafanya different.
Kuna kuamka
Kuna mtu anakalalisha room yao different na kuna wenye wanakanga nako kwa bed yao.
hapo. Kwa bed hapana, hiyo tuacha tuambie.
I get the difference. There are people who are but sasa wako different. Najua kama wazungu, najua kwanza the first day wanakuja nako wanakaekanga huko kwa room yake.
Room.
Sisi tulishaifanya hivyo.
Eh.
Tulikuwa nakaa naye.
Hapana, tuko na kama tuna mtoto.
Kwa bed ama kwa nini?
Si tulikaa naye.
Wa kwetu ni different because wanazangwa premature.
Si tulikuwa naye.
Huwezi mweka kwa
So unakuta there is also that. So si
Oh. Na
So
tumekaa nao.
wanatokanga kweli?
sasa unajua kuna calamities pia za
So unaona kama sasa so
Yeah, like it's so different. Like you never know what happens.
So it's different.
Just be ready for whatever.
usipo switch mind yako. So either way ujue tu mko na mtoto, lazima uswitch mind yako. Hata mkikaeka huko dakika 2, hata mkaeka ile bell, kakilia mwakasikie
Monitor.
Mbio.
1 2 3 minutes mbio.
Mbio.
Then sasa ni wewe utaamka ama ni wewe? Ama mnafikiria it's not easy, but weka mind yako ujue mtoto amekuja hapa, it's upon you sasa ku create.
Eh.
Mnafikiria wewe mta create time. Ni kui create.
Be intentional.
Si kama saa hii ni time.
Be intentional.
Saa hii unajua ni time ukitaka.
Be intentional. Be
Intentional.
Na
intentional about it.
Create.
mkumbuke bado kuna marriage yenu sasa. Kuna you, kuna Mwai na kuna
Sasa imagine
Focus on the goal.
Nyiha. Focus on the goal. Like kuna huyu mtoto amekuja, yes, you're trying to figure out life together.
amekuja.
Because when, especially firstborn, I don't know if the same is with the second born, sisi hatujafika hapo. Do you still try to figure out like
Ah, second born ni
Ah,
new
mtemko.
second born
sababu with firstborn unazungushanga haka kamelia kame
Second born ni mtemko. Ah, hata second born hata ali sana, hata mamufuatilii sana.
Ushaiangalia mabeshte wako wenye wako na watoi, wewe ukiget mtoto wako unashindwa, kwani huyu mtu akei about mtoto ama nini?
eh, eh,
Kuzinyima dem nafika place ikifika second born,
Ah.
eh.
ulilea wa kwanza, wa pili anajileanga.
Anajilea.
Yaani mpaka venye unamshika.
Ikifika wanne huyo hata
Eh.
First time hapo si unaanga mnaona ni kama mnajuanga mpaka vile anashika mtoto. Hey, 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 hey.
yes.
Hata Junior alienda alikimbia, alitoka kwa kitanda yetu very faster than Wambo.
Faster.
Yeah, second born. But also
Unamlea kihardcore cause you know hakuna kitu itamfanyikia.
Eh, maze.
So firstborn hata ndo nasema there is the marriage fact, like you have to be intentional to stay sane with yourselves, with your marriage, with you as the woman.
Mhm.
You need to teamwork. Aki umsaidie kwa sababu ukitaka kuavoid mambo za PTSD ni hapo.
Postnatal, akiongea juu ya hiyo, cause unajua women go through postnatal depression because wanachwa peke yao na watoi.
Yes. Yes.
So unafaa kusaidia wife yako.
Kabisa. Because you're going through so many changes.
Kama unataka hiyo kitu, wacha nikwambie, wacha nikupatie tu kenye Pastor Chege anasemanga. Unataka kugeiwa hiyo kitu, msaidie kubeba mtoto.
Msaidie.
Msaidie asichoke because akichoka,
Ni hivyo.
Analala.
Ya, ukichoka amechoka.
we unajua
Ina hibernate.
Akichoka amechoka.
Ina hibernate.
mabwana wai wanakosea.
Kabisa.
Hiyo ni siri.
Unajua mabwana kwa nini wanakosea?
Mhm.
You labor the woman with the baby, you labor her alone and you still want her to be there for your labor.
Yes. Yes.
Hiyo ni mbaya. Hiyo alafu na akue very active, akue very active in your labor
Labor.
Mhm.
na yeye amechoka.
It's not possible.
It's not fair.
It's not fair.
Unaona? So fanya hivi, unafanya una make sure kama ni mtoto saa ingine alternate.
Diaper, nini, chai.
Like I like MC Price na
Diana.
Diana.
Diana Chacha.
Mm.
What I like about MC Price, he's very very involved when he's at home.
Mm.
Of course, he's the sole breadwinner, so most of the time he's outside working. But when he's in the house, he's so involved. Unaniget? So that